Amina. Amina.
Lakini nami naendelea kumtumikia Mungu.
Amina. Kwa kweli tunamshukuru Mungu. Yaani laiti kama ndo maana narudia tena. Yaani mi kwa kweli sijaiona kama Yesu alivyosema, sijaona imani kama hii katika Yerusalemu mzima. Maanake hajaona imani kama hiyo. Na mimi kiukweli sijaiona. Yaani kiukweli sijaiona imani kubwa kama hii ambayo mtu shetani atakutangazia magonjwa, atakutangazia kila aina ya roho za mauti, atakutangazia tena kwa sauti kubwa, lakini bado huyu mtu atasema, mimi na Mungu, Mungu na mimi, mimi na Yesu, Yesu na mimi. Ni imani ambayo si ya kawaida sana, yaani si ya kawaida kwa kweli, si ya kawaida. Na hii imani ndo kama nilivyokuwa nasema siku zote, kama tungeipata watumishi wa Mungu wengi. Mimi nakwambia kuna watumishi wa Mungu wengi ambao na kuna mmoja mpaka alifia kwa mganga, ni mchungaji kabisa, amefia kwa mganga, amewapiga mapepo naye akafia kwa mganga. Sasa unajiuliza sasa, mchungaji mwenyewe ambaye ndiye anatakiwa awape watu nguvu na imani na kuaminisha watu katika Yesu, yeye mwenyewe yupo kwa mganga kafia kule. Sasa ni hatari. Kwa hiyo
Lakini unajua hilo mtumishi, kuna neno moja ambalo mimi naliamini kwamba Bwana anawajua walio wake,
Ai basi.
na waitwao ni wengi, lakini wateule
Ni wachache.
kuna vitu ambavyo binadamu nashangaza, unaona, lakini kumbe tayari Mungu anawajua.
Ndio. Walio wake.
Kwa sababu kama Yesu anasema watakuja kwangu, Bwana tulifanya hivi, tulifanya hivi, lakini Yesu anasema kwamba ondokeni kwangu ninyi, anasema lazima kwa kuwajua,
Taambia ondokeni sikuwajua ninyi. Ni kweli. Ni kweli.
unaona.
Ni kweli kabisa.
Hiyo unapokuwa umepata neema, mimi kwanza ambacho nachomshukuru Mungu kwamba sio ugonjwa, pamoja na mwili unauma, pamoja na mateso, bado imani yangu siogopi, kwa sababu nikisoma neno na naambia Bwana ndiye mchungaji wangu,
Ndiyo, sitapungukiwa na kitu.
sitapungukiwa na kitu. Kwa hiyo sitapungukiwa na kitu.
Sitapungukiwa na afya.
Daudi anasema kama Yesu, lakini basi nijapopita kwenye bonde la uvuli wa mauti, no.
Sitaogopa mabaya.
Kwa sababu Bwana
Ya, yani.
yuko pamoja nami. Kwa ni kitu ambacho kama ukiamini na kutegemea hicho kitu kinakupa hatua ya kuto kuteteleka, kwa sababu mimi kuna jamaa yangu naye shughuli huko ambayo kwa kupeleka, yeye ni mtu ambaye hajaokoka, unaona, yaani akawa ananieleza bwana, wewe tena rafiki yangu utakuwa mpigwa wewe, utakuwa twende nikupeleke mahali kanisani kupo tu.
Kwa kweli. Ndio.
Sasa
Ndio.
yeye alikuwa anaenda kuingia kanisani jioni, mimi kila jioni nilikuwa naingia kanisani natafuta Mungu jioni. Mimi maisha yangu nilikuwa hayo kwamba nilikuwa kazini, nikirudi nyumbani, kuoga, naenda kanisani, nafanya maombi pale, narudi nyumbani. Sio maisha na yeye anaona na anafahamu, lakini mimi unakuta tu bado anamtia huyo huyo bwana, sema twende mahali fulani kupeleke utakuwa umefanyiwa wewe, unaona.
Ndio. Ndio.
Lakini sasa anashinda yeye, kwa maana ni kweli hajui, lakini mimi nikifikiria gharama ambayo nimeshaitumia kwa habari ya kumtafuta Mungu na kumsifu kwa muda na miaka ambayo nimetumia
Ndio. Ni kweli.
ni muda mrefu sana. Nimefunga maombi marefu ya kuumiza mwili, ya kuchosha mwili ili kutafuta uso wa Bwana. Kwa hiyo unakuta eti kwa sababu tu ya changamoto ya mwili
Ati nikimbie kwenye uso wa Mungu.
nikimbie niende kwenye, yaani tofauti na ufahamu na kuelewa,
Ni kweli.
naona.
Ni kweli.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo yaani imani ni kitu cha ajabu sana, imani ni kitu cha ajabu sana ambacho sio rahisi kwa mtu asiyeamini kukipokea.
Sio rahisi, sio rahisi.
Sio rahisi, sio rahisi.
Sio rahisi.
Unaona, kwa sababu mtu anaweza kuona kweli jamaa anaumwa, yuko tight, hali yake sio nzuri, lakini bado anaamini kwa habari ya jambo fulani ambao yeye anaamini kwamba tukienda mahali fulani wewe utakaa sawa.
Ndio.
Unaona?
Yeye hajui tu vita ulionayo, kwa sababu unajua yeye hajui tu kwamba wewe vita ulionayo si vita ya kawaida. Watu wengi hawaelewi, na ndio maana mtu mwenye vita kama hii Anaposema aende kwa mganga harudi. Yaani
Yaani huwezi kurudi kwa sababu gani? Mimi mtumishi, nikifikiria vita ambavyo kuhadithia, namna ambavyo nimeshambuliwa, namna ambavyo nimetoka kwenye maeneo ambayo kweli sio rahisi kuchomoka.
Ndio.
Alafu yaani kama vile unasema ule msemo kwamba mamba amesema mdomo meza mwenyewe. Unaona?
Ni hatari. Unaona? Ni hatari sana. Umeona? Kwa hiyo
Unajua kuna maonyo fulani ambayo mimi ambayo yalikuwa yanazungumza sana ndani ya moyo wangu na niliposoma neno, wakati mwingine neno ndilo ambalo wakati mwingine huwa nikisoma linanipa hofu sana ya Mungu ya kutambua namna gani ambavyo naweza nikaishi. Kuna sehemu moja ukisoma kitabu cha Petro, Petro sura ya pili,
Ndio. Ndio.
nadhani sura ya pili, Petro sura ya pili ule mstari wa 20 anasema hivi, sikia vizuri?
Ndio.
Alafu anasikia?
Halo, nakusikia.
Hapo anasikia mtumishi?
Nakusikia vizuri.
Nasema hivi, kwa maana wale waliokwisha kuyakimbia machafu ya dunia
Ehe.
na kumjua Bwana Mwokozi Yesu Kristo, kama wakinaswa tena, kama wakinaswa tena
Tena. Mhm.
na kushindwa, hali yao ya mwisho imekuwa mbaya kuliko ile ya kwanza.
Ya mwisho itakuwa Ndio manake. Ndio manake.
Maana ingekuwa heri kwao kama wasingeijua njia ya haki kuliko kuijua kisha kuiacha ile amri takatifu waliopewa.
Umeona eh?
Mwisho anasema hivi, imetukia kwao sawasawa na ile methali ya kweli, mbwa amearudia matapiko yake mwenyewe, na nguruwe aliyeoshwa amerudi kugagaa msupeni.
Amerudi kujigaga.
Wewe kwa mganga.
Umeona? Yaani uwezi. Uwezi.
Ndio maana Daudi alichagua kufia kwenye mikono ya Mungu. Pote ya mbali.
Umeona eh?
Wakafia kwa Mungu. Pote ya mbali.
Da, ila kwa kweli. Ukishajua mambo hangaiki. Basi
Yaani ni hatari.
kwa kweli Mungu akubariki sana. Yaani sasa kwa kweli ukishaelewa maandiko bwana wala yani usumbuki tena. Maanake ukishafikiria tu unaona wewe hali yangu mbaya hii nionayo ikawe mbaya kuliko hii iliyopo, si hatari.
Sasa
Kwa hiyo unajua hapa siwezi kurudi hapa. Unaona?
ah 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 kama alivyochagua, alipoamua achague, alichagua tu jambo moja.
Na pia Kwa Mungu tu.
Kwa kuongea mikononi mwa Mungu tu.
Mm, mm, mm.
Basi
Na ndio maana pia na ndio maana mimi ninapoangaliaga pia katika kile kitabu cha Ayubu 14 na ule mstari wa kwanza inachochukua nasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi si nyingi.
siku zake ni chache,
Umeona siku chache sana, nazo hujaa taabu.
umejaa taabu
Umeona, yeye huchanua kama vile ua kisha hukatwa. Umeona hukimbia kama kimvuli wala hakai kamwe.
hivyo hivyo.
Umeona. Sasa ukija kuangalia kwa hali ya kawaida kwamba kwa nini niishi maisha magumu na afu tena na kuzimu pia tena niende tena, kwa sababu hapa duniani pamejaa tabu, sio furaha tu siku zote, matabu za magonjwa kama hizo, umeona.
Yaani hamna kitu ambacho nimejifunza bana kwenye changamoto hizo ambazo nimepita.
Mm, mm, mm.
Wanadamu wanajidanganya sana.
Ah, ni kweli, ni kweli.
Na adui huwa anatumia, na ndio maana nasema kwamba ni kivuli cha uzima.
Mm, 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 mm.
Yaani kweli uzima una kivuli.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Huwa tunakuwa na future nyingi, tunakuwa na malengo mengi, tunakuwa na jenga misingi kwamba nataka niwe mtu fulani, nataka niwe nani kwenye maisha yangu, nataka niweje.
Mm, mm. Ndiyo. Mm, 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 mm.
Ah,
Yaani sana na wakati wote tunasahau mipango ya Mungu juu yetu.
Ujue ndio maana ukisoma Mithali 13:13 nasema kwamba kila alidharaulie neno hujiletea uharibifu.
Ndiyo, ndiyo.
Maana Yesu anasema utafuteni kwanza ufalme wa mbinguni na haki yake, na mengine yote kwa
Mtazidishiwa.
kumbe jambo la kwanza kwanza ni kutafuta ufalme wa Mungu.
Ni kumtafuta Mungu kwanza.
Sasa tunapodharau, ina maana lazima uharibifu utukute,
Ni kweli, ni kweli, ni kweli. Kwa kweli
lakini bado Mungu ni mwaminifu. Yaani haya mambo bwana
raha sana.
ni changamoto sana, lakini bado Mungu anaweza yote.
Na ni kweli, na ni kweli, na ni kweli.
Na unapokuwa umefikia kwenye kitu ambacho mimi nakiona sasa, fikia leo na hatua za changamoto kama hizi, hapo ndipo ambapo wengi huwa wanachanganyikiwa,
Ndiyo, ni kweli, ni kweli.
wengi huwa wanakata, yaani kama wanasema Waswahili wanakata, ni hapo.
Ndio hapo kwa kweli.
Yaani hapa ndipo ambapo unakuta mtu ndipo akili yake inachanganyikiwa na kujua sasa mimi tayari mwisho wa maisha yangu ndio hivyo. Kwa hiyo lakini Ayubu 7:14 kwamba kwani yako matumaini kwa mtu na kwamba utachipuka tena.
Ndiyo. Ndiyo. Ni kweli.
Sasa usipokuwa na maarifa ya neno
Ni hatari. Kama hautaelewa na mwisho wa siku ndo kama hayo.
utaelewa wapi?
Ila ukiwa na maarifa ya neno Bwana, na ndo maana Mungu mara nyingi unapotaka kufanya jambo ambalo haliko sawa, atakuletea kifungu kile kile kwenye kichwa chako.
Naogopa sana kwamba neno limeshaonywa kwamba walioijua njia ya haki wakaiacha.
Ni hatari, ni hatari.
Kwa nini nimsikize baba mkwe ambaye anipigia hapo bwana, msikilize.
Sawa sawa sawa. Sawa mpendwa.
Asante kwa kwa mtumishi ni kubwa kwenye maombi ndugu yangu.
Amina, amina. Tutaendelea kuomba na tutaendelea kwenye maombi kwa kweli Mungu ni mwema.
Haya,
Amina, ubarikiwe sana.
amen.
Amina. Huyo nilikuwa naongea naye ni mtumishi wa Mungu. Anamtumikia Mungu kwa kweli. Na ana imani ambayo si ya kawaida na watu wengi hawana imani kama hii. Ni jambo ambalo si la kawaida kwa kweli. Ana shida nyingi, lakini na anafunga sana, na anasali sana, na anaomba sana, na muda wote yuko mbele za Mungu. Na nilikuwa naongea naye hapa. Kiukweli tumeongea tu juu juu na mtandao unasumbua sumbua kidogo. Lakini ni imani ambayo si ya kawaida. Ameshashauriwa sana kwenda kwa waganga, amekataa. Mtumishi wa Mungu ameambiwa habari za moyo, sijui moyo umepanuka, sijui moyo unasumbua, lakini nimeongea naye, naongea naye kwa muda mrefu sana. Ni mtu ambaye imani yake ni kubwa sana. Kubwa, kubwa, kubwa. Na kuna mtu mmoja alikuwa anaongea naye pia kutoka maeneo fulani. Yaani huyu muumini ana imani kuliko mchungaji mwenyewe. Yaani muumini mwenyewe inabidi anajipa moyo sababu mchungaji anamwambia huwa wanakufa na utakufa. Huwa wanakufa na utakufa. Sasa lakini sasa muumini anasema hamna, sitakufa bali nitaishi ili niasimie matendo makuu ya Bwana. Hapo ndo utajua sasa. Kwa hali ya kawaida nilitaka kidogo usikie namna ambavyo watu wanapata taabu na kuhangaika na kuteseka, lakini wana neno limejaa ndani yao. Hasa kama wewe tu una shida tu kidogo na ushakimbia kwa waganga. Sembuse huyu mtu ambaye ana neno limejaa ndani yake na ana shida kama hizi. Maana angesema Mungu unisaidie, pamoja kwamba nimekaa na wewe, nimekaa na neno ndani yako na unisaidie, ngoja nikimbie kwa waganga. Lakini mimi nakwambia jambo moja kwamba au nikimbie kwa manabii wa uongo. Angeweza kwenda kununua mafuta. Hey. Angeweza kwenda kununua chumvi za upako.
Angeenda kwenda kununua sabuni za upako, angeweza kwenda kununua chumvi ya upako. Lakini hakuweza kufanya hivyo. Kwa nini? Kwa sababu neno limekaa kwake. Hategemei watu wamlishe matango pori. Hategemei mchungaji aseme uongo. Hategemei huyu nabii na mtume aanze kumtabiria upumbavu. Anatabiri neno. Huyu mtu ana neno ndani yake limejaa. Ndio maana hata alipokuwa akiambiwa pamoja na wanaosali naye, nenda kwa waganga, nenda kwa waganga, hakuwa haendi. Hakuwahi kukimbilia mafuta, hakuwahi kukimbilia chumvi, hakuwahi kukimbilia sijui nini ya maji, hakuwahi. Sasa ungekuwa ndo wewe ndugu yangu, saizi hapo tungekuta pale umejipanga, unaenda kukanyaga mafuta, unaenda kula keki ya upako, unaenda sijui farasi wa upako, sijui unaenda sijui. Mungu akusaidie sana. Mungu akusaidie sana. Mungu atusaidie wote kwa kweli, maana kwa staili hii ni hatari kupita kiasi. Ni hatari kupita kiasi, ni hatari sana sana sana. Kwa hiyo Bwana Mungu atusaidie sana, tupatie imani kubwa kama hiyo. Na Mungu wa mbinguni atusaidie sana imani zetu pia zisitindike. Atusaidie katika kutokuamini kwetu. Kwa hali ya kawaida, mtu anapopata na tabu sana, misukosuko mingi, hata kama mimi nakwambia tukichunguzana makanisani kwetu, karibu 50% tena 60% ya watu wengi ni vuguvugu. Wako kwa shetani na wako kwa Mungu. Maana yake wanakuwa kama vuguvugu. Kwa shetani na kwa Mungu, kwa shetani na kwa Mungu, wako vuguvugu. Hawajaamua kusimama na Mungu kwa asilimia kubwa sana. Sasa hebu angalia mtumishi wa Mungu kama huyu ambaye amepata shida kama hizi, lakini Mungu amemsaidia kuendelea. Mungu akamsaidia kuendelea kumtumaini na kumtegemea yeye. Sasa basi, kwa hali ya kawaida ambayo inawezekana kama watu wengine wangepata shida kama hizi, wangekimbilia kwa waganga, wangekimbilia kwa wachawi, wangekimbilia kwa mafreemason, wangekimbilia kwa mailuminati huko, wangekimbilia sehemu mbalimbali ambako Biblia imekataza na Mungu amekataza. Sasa wanaenda kujionyesha tu makanisani. Sometimes, hebu tafadhali, ifikia hatua upate imani ambayo ni kubwa, ambayo ni uwe unamwamini Yesu. You have to be strong in faith, in trusting Jesus. Hapo utashangaa sana, kupitia hiyo hiyo imani yako Mungu atakuponya. Na kupitia hiyo imani yako Mungu atakutakasa. Na Mungu atakubariki, na Mungu atakufungua. Mungu atakupeleka sehemu ambayo ulikuwa hutegemei kufika. Kwa hiyo Bwana Mungu atusaidie sana katika hizi habari za kumtafuta yeye. Mwisho sio tu kupona kama huyu aliposema, sio kupona habari za magonjwa tu, a. Watu wengi pia ndio hivyo, sio issue ya swala la uponaji wa nini wa magonjwa tu peke yake. Kwa sababu watu wengi tutamtafuta Yesu kwa sababu ya kupona magonjwa, kwa sababu ya shida mbalimbali ambazo zipo. Ndio maana tunaamua kumtafuta Yesu. Na lakini pia na Yesu anakuwa ni wa mwisho sana. Na ana huruma kwa kweli, kwa sababu just imagine umemaliza fedha zako kwa waganga, umemaliza fedha zako kwa manabii hao wauza chumvi na mafuta, kwa hao manabii wa uongo, kwa hao mitume wa uongo na walimu wa uongo, wameshakupiga hela wewe, wamekuchuna mpaka ngozi. Sasa lakini sasa umeshaishiwa kila kitu, unaona huna tena msaada mwingine. Sasa ndo unamkimbilia Yesu. Wakati huo fedha zote ushapeleka kule, umemaliza kila kitu kule. Yesu ndo anakuwa kama dampo, manake kwamba vyote vibovu ambavyo shetani ameshavi na nanili tunamtupia Yesu. Na ni Yesu ni mwaminifu. Cha ajabu anatusaidia. Mimi nakwambia eti kama hizo sadaka ambazo tunatoa kwa waganga tungekuwa tunazitoa kwa Yesu, tungekuwa mbali sana watoto wa Mungu, tungekuwa mbali mno. Lakini sasa kwa sababu ndio hivyo tena, hatuelewi haya maarifa, tumeyakataa maarifa na Mungu naye ametukataa. Basi tutaisha hivyo. Kwa angalia mtumishi wa Mungu kama huyu ambaye amepambana mpaka sasa anaendelea kupambana, ni kiongozi wa Kwaya, ni kiongozi wa kuimba sifa kanisani na ni mtumishi wa Mungu kabisa na anasimama na Mungu pamoja na magonjwa yake yote, lakini anasimama na Mungu mwanzo mwisho mpaka kieleweke. Kwa hiyo watu kama hawa ndio Mungu anawahitaji kwa ajili ya kumsimangia shetani. Manake kuna shida lazima upitie. Hata sisi wengine tumepitia mahali ambapo ni pagumu pia. Pagumu mno. Wanaonijua wanajua. Pagumu mno. Sasa lakini hatimaye tumezidi kuwa hodari katika yeye ambaye ni Yesu Kristo, na mpaka sasa tunamshukuru Mungu, mdogo mdogo ametusaidia, mdogo mdogo ametusaidia, na naamini atazidi kutusaidia tu, hakuna shida. Basi Mungu ni mwema, Yesu akubariki sana, na Mungu akubariki katika jina lake takatifu, aendelee kukutunza na kukutakasa, lakini pia uelewe kabisa hakuna Mungu ila yeye. Kwa hiyo mtegemee yeye, acha habari za michanganyo, utakufa. Acha habari za michanganyo, yaani una michanganyo, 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 haipo kitu kama hicho. Achana nao manabii wa kipepo. Mimi kazi nasema, ukikuta kuna mtu anafanya biashara madhabahuni, huyo achana naye. Yesu hakufanya biashara madhabahuni. Sawa eh? Kwa hiyo ukikuta nabii anauza mafuta, anauza maji, anauza chumvi, achana naye. Huyo ni pepo, huyo ni shetani kama shetani wengine. Ndio maana mandoto yako ni ajabu ajabu, unaota ovyo ovyo, unaota uko kuzimu, unaota unakimbizwa, unaota unachomwa moto, unaota ni mayowe tu unakimbizwa kimbizwa, unaota mnakula nyama, mnaota mko mna kikundi vingi, mnaota yaani unaota vitu vya kuzimu kuzimu tu. Kwa sababu umejiambatanisha na madhabahu ya kuzimu. Unaota majoka alafu anakutofasiria hao ni nyoka nyumbani kwenu. Hao ni maadui, hao kumbe ni yeye mwenyewe huyo. Unaota nyoka anataka akung'ate ukazinduka. Nini? Unaota shimo, unadumbukia kwenye shimo. Kumbe kwenye madhabahu ya kipepo unaendelea kukunywa mafuta tu na kula chumvi tu na kujipatia ujinga ujinga ambao hauna hata maana yote. Mara vitambaa vya upako, mara sijui nini cha upako, mara rangi za upako, mara sijui mchanga wa upako, mara jamani, hakuna kitu kama hicho, hakipo. Msome Biblia, acheni kukimbia kimbia. Mungu awasaidie na awasaidie sana. Hata kama uko busy kazini kwako, tafuta kamda. Mimi siamini, mbona unapata muda wa kwenda kula? Unapewa nusu saa ya kwenda kula, unaenda kula. Kwa nini usipate nusu saa ya kusoma hata neno? Kwa nini usipate dakika hata 20 za kusoma neno? Wala uelewe. Na neno sio juu juu tu ile kudanganya danganywa tu juu juu. Oh, Yesu akawaponya watu, kwa naye pokea uponyaji. Sasa ni sawa akawaponya, lakini kwa design gani? Ndio maana akiwaambia usitende dhambi tena, maana kwa akihubiri ni toba. Katika habari za kuwaponya watu akawa anahubiri toba, maana watu watubu dhambi. Sasa sio tu akawaponya, anakuponyaje hivyo jamani? Lazima ukae na Yesu ili kusudi Yesu akutengeneze mdogo mdogo na Yesu akusaidie. Anaweza kukuponya haraka haraka kweli, lakini akikuponya pia ule muujiza utaondoka kwa haraka sana kama endapo bado hujaponywa inavyotakiwa. Kwa hiyo tumwamini Yesu kwamba anaweza na tuendelee kuwa pamoja na yeye na atusaidie kwa ajili ya jina lake, katika jina la Yesu Kristo. Mbarikiwe sana wote. E Mungu wa mbinguni, katika jina lako takatifu naombea mtumishi wako na watoto wako, e Mungu, wawe na imani kubwa ndani yako, e Bwana, wakuamini e Yesu. Naachilia damu yako takatifu kwa watoto wako, e Mungu, kwa damu yako takatifu, e Bwana, wakabebe imani, imani ya Ayubu, wakabebe imani ambayo wanaweza wakaenda nayo mpaka mautini. E Yesu, katika jina lako takatifu ukawasaidie, ukawainue, e Mungu, ukawaponye kila magonjwa yote yule ambaye anayeumwa, Mungu wa mbinguni, anapoiangalia hii, kwa jina la Yesu Kristo, ashike popote anapoumwa, Mungu wa mbinguni, na kwa damu yako takatifu naamini atapona. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, naachilia damu ya Yesu Kristo kwenye kila magonjwa kwa huyo mtu ambaye ana shida ya kichwa kuuma, e Bwana, katika jina la Yesu Kristo, na ameambiwa ana uvimbe kwenye ubongo, ana uvimbe kwenye kichwa, kwa jina la Yesu Kristo, e Mungu wa mbinguni, akapokea uponyaji, e Bwana. Ana shida kwenye moyo wake, Mungu wa mbinguni, moyo umepanuka, mishipa ya moyo imepanuka, ana tundu kwenye moyo. E Mungu, katika jina la Yesu Kristo, akapokea uponyaji mtoto wako huyo. Ana kisukari, ana HIV, ana Kansa, kila aina ya kansa, Mungu, katika jina la Yesu Kristo akapokea uponyaji mtoto wako. Akuamini wewe tu Bwana kwa damu ya mwana kondoo. Asiamini chumvi wala asiamini mafuta, asiamini maji. Kwa jina la Yesu Kristo. Ukamponye mtoto wako huyu. Ukamweke katika juu zaidi zaidi na zaidi ya mbinguni. Mungu, ukamketisha pamoja na wakuu, ukasaidie haja za moyo wake mbinguni. Kwa jina la Yesu Kristo. Yesu, asante Bwana kwa kuwa ni mwema na mwenye upendo. Katika jina la Yesu. Amina.